Cha kwanza kwenye maisha, tafuta hasira yako. Ni nini inayokulaza na kukuamsha na hasira kila siku? Cha pili ninachokupa ni kwamba umaskini hata kwenye vitabu vya dini wanaukataa. Kwa hiyo wewe usiukubali. Hatujaumbwa tuwe maskini. Tumepewa vitu vingi tu, talanta, tumepewa jitihada, tumepewa marafiki, watu waliotuzunguka wote watusaidie kutoka kwenye ule umaskini tuliokuwa nao. Na umaskini ni kipimo. Ni kipimo unachochagua wewe. Umaskini ukijenga kanyumba kako kazuri, ukaishi vizuri, lakini ndio umechagua, ndio sehemu yako ya utajiri wako, inatosha. Hatuzungumzi eti wote tu kama Bakhresa, si ndio? Lakini twende mahali ambapo tunaamka, tunatabasamu, tunakula tunavyoweza.
Kwa hiyo nakubaliana kabisa na legend Ruge Mutahaba kwamba ni muhimu sana kutafuta hasira yako ili kuweza kupambana na umaskini. Na wewe unanitazama hapa, lazima tukubaliane. Niandikie hapo kwenye comment kabisa kwamba umaskini ni utumwa, umaskini ni mbaya. Andika umaskini ni utumwa, umaskini ni mbaya, kwa sababu chochote kile ambacho kinakufanya uishi kwa kunyong'onyea ni lazima ukikemee sana. Chochote kile ambacho kinakufanya uishi kwa majuto lazima ukikemee sana. Na ndio maana ni muhimu sana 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 kupambana na kuhakikisha una kitu ambacho unakifanya vizuri sana. Na watu wengi, let me tell you, watu wengi wana kila kitu cha kubadilisha maisha yako. Wewe hapo unanitazama sasa hivi una kila kitu cha kwenda kubadilisha maisha yako. Unahitaji kujiamini, unahitaji kuamini kwenye uwezo wako, unahitaji kuweka aibu pembeni na kuamua kuuza kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikupatia. Shida ni kwamba kila mtu anaogopa mwenzake kwamba nikianza kusema hiki, wao wataniona napenda fedha. Nikianza kufanya hiki, hawa wataniona. Na jamaa mmoja maarufu sana Alex Hormozi anasema maskini wengi waga wanaogopa kufanya vitu vitakavyowasaidia kuingiza kipato kisa kuogopa macho ya maskini wengine. Kwa hiyo ndivyo watu ambavyo wewe unaishi. Yaani wewe unaangalia maskini wengine ambao mnaishi maisha fulani, alafu unawaogopa ukianza kuuza kitu watakusemaje. Kwa hiyo funga macho, wekeza kwenye uwezo wako, jiamini kwenye kitu unachokifanya, anza kuuza kitu ambacho unakiweza, kwa sababu kitu ambacho unakiweza kitaenda kubadilisha maisha yako na maisha ya watu wengine. Mimi nikutie moyo nikwambie kwamba huko nje kuna mamilioni ya watu ambao wanatafuta huduma na bidhaa zako, na wewe huko umejikalia hapo kisa unaogopa macho ya watu. Weka hasira kwenye hicho kitu, jenga uwezo, twende duniani. Mwenyezi Mungu anabariki kazi za mikono yako. Usisubiri kuletewa, twende sokoni tukachukue vya kwetu.